Uko moto hapa, moto, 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 uko moto, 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 moto. Yaingize, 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 yaingize hayo, yaingize hayo, hayo yanaungua, hayo yanaungua, hayo yanaungua, yanaungua, yanaungua. Mnaingia wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, mwachie, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na leo tena tuko mbele za Mungu tena na tuko tayari kupokea kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumuombe Mungu kwa ajili ya somo letu, na tunapomwomba Mungu, inamisha kichwa chako pale ulipo ili tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa sababu tunajua wewe ni Mungu unayetupenda kila wakati, kila siku, kila saa. Upendo wako uko katikati yetu. Hata sasa Mungu wetu, tunakuomba basi, watoto wako tumetoka mbali na karibu, tunakuhitaji wewe uliyetuita, ili Bwana utupe majibu ya maswali yetu. Karibu Roho Mtakatifu, tunapoanza uanze pamoja nasi, tunapokwenda kuhitimisha ukahitimishe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tujifunza somo zuri lenye kichwa kinachosema mtu mwenye imani hatishwi na lolote. Mtu mwenye imani hatishwi na lolote. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 tutasoma mstari wa kwanza tuone kwa habari ya imani. Biblia inazungumza kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika, kuwa na uthibitisho juu ya kile ambacho unakiamini. Hiyo ndio imani. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana. Tunakuwa na hakika nayo kana kwamba yapo. Hiyo ndio imani. Tukisogea mbele kidogo, Waebrania sura ya 11 sasa mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini mambo yasiyoonekana kana kwamba tunayaona kwa macho. Tunaamini kwamba Mungu yuko, lakini hatumuoni kwa macho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Hapa tunaona kumbe imani inaambatana na kuamini na kuliamini neno la Mungu. Imani na kumwamini Mungu yeye tusiyemuona kana kwamba yuko katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tutachukua muda kidogo kujifunza kwa habari ya mifano ya watu waliotembea kwa imani na hatimaye kwa imani wakaweza kumwona Mungu. Haleluya. Haleluya. Tunazungumza kwa habari ya mifano ya watu waliomwamini Mungu, Mungu asiyemuona kwa macho, Mungu asiyeonekana kwa macho ya damu na nyama. Mungu huyu akaonekana kwa matendo yake dhahiri, na macho ya damu na nyama yakaweza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwanza basi tutaangalia kwa habari za mtu mmoja anayeitwa Danieli. Tutajifunza kwa habari za Danieli mtumishi wa Mungu, yeye ambaye alimwamini Mungu asiyeonekana katika mambo yale ambayo yalikuwa magumu, mambo yasiyowezekana, akamwamini Mungu na Mungu huyo akaonekana. Danieli. Kwa habari za Danieli, Danieli alikuwa mkuu katikati ya serikali ya mfalme, katika utawala ambao ulikuwepo kabisa wa wanadamu. Danieli alikuwa mtu mmojawapo mkubwa aliyeaminiwa na mfalme. Danieli pamoja na kuaminiwa katika serikali ya wanadamu, Danieli alishikamana sana na Mungu. Biblia inazungumza Danieli alikuwa akipiga magoti akimwomba Mungu kwa siku mara tatu. Alikuwa anamwomba Mungu, na kwa kufanya hivyo katika utumishi wake wa nafasi yake aliyopewa na mfalme, Biblia inazungumza kwamba Danieli alikuwa akifanya vizuri sana, hata kufika wakati akapandishwa nafasi, akatolewa ile nafasi aliyonayo, akawekwa kuwa mkuu katika wale wafanyakazi waliokuwa chini ya mfalme. Sasa twende moja kwa moja katika maandiko ili tuweze kuona habari za huyu Danieli. Danieli sasa sura ya 6. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9 hapa tutasoma. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Tunaona hapa kwamba Danieli katika wale wakubwa watatu ambao waliwekwa katika serikali ya mfalme Dario, yeye alikuwa miongoni mwao. Tungezungumza kwa habari ya serikali za sasa, huenda labda alikuwa waziri mkuu, sijui alikuwa makamu wa rais, sijui, lakini tutapata majibu baada ya muda. Tuendelee kusoma mstari wa 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Nafasi inaongezeka Danieli. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu, kwa sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na maliwali Na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa habari ya Danieli. Biblia inasema Danieli alikuwa mkuu katikati ya wale wakuu watatu waliowekwa na mfalme ili kusudi kuangalia mambo ya ufalme na mfalme asipate hasara. Na katika uaminifu wa Danieli, jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi siku kwa siku, wakati kwa wakati, kazi zake zilikuwa nzuri. Mfalme akamweka kuwa juu ya wakuu wengine wote katika ufalme wake. Bila shaka tungezungumza kwa habari ya utendaji wake Danieli ulimpendeza mfalme bila shaka. Bila shaka Danieli, inawezekana nafasi aliyowekwa aliondolewa mtu mwingine. Inawezekana Danieli nafasi ambayo alitolewa na kupandishwa pale juu, yule aliyetolewa na kushushwa chini, inawezekana hakufurahia wala kupendezwa nayo nafsini mwake. Inawezekana, si ndio eh? Si ndio eh? Haya, hao watu wakaamuru wao wenyewe bila kumshirikisha Danieli, wakafanya kikao. Katika kikao chao walichokuwa wanafanya, walikuwa wanatafuta hatia, kosa ambalo watakutwa nalo Danieli, ili kusudi kwa hilo kosa wapate kuhukumiwa mbele ya mfalme. Hawakupata kosa hata moja. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo wafanyakazi hapa eh? Wafanyakazi wapo eh? Wako watu wa Mungu hapo eh? Aha. Hapa tunajifunza kwa habari ya uaminifu wa Danieli eh? Jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi, hakukuwa na ubadhirifu wowote, hakuna spare wala shilingi iliyopotea, hakuna kosa katika utendaji wake wa kazi, mahudhurio yako safi, ripoti ziko vizuri, kila kitu kipo sawa. Hata ukimshawishi mfalme, mfalme hana neno juu ya Danieli. Ikawaje? Shauri walilolifanya, wakasema basi tumtafute Danieli kwa habari za Mungu wake, kwa sababu katika utendaji wao inawezekana wengi walikuwa waabudu miungu, walikuwa sio wanaomwabudu Mungu. Wakamwangalia Danieli jinsi ambavyo anafanya utumishi wake, anaacha majukumu yake muda wa kazi, anakwenda anamuomba Mungu. Wakati wa wengine wanakwenda kula kunywa chai, yeye anapiga magoti anamuomba Mungu. Wakasema hii Danieli ndio itakayomfukuzisha kazi, hii Danieli ndio itakayomfanya kufika tamati. Imekuwaje? Hebu tuangalie sasa Danieli sura ya 6 mbele kidogo hapo mstari wa 10 mpaka 17 kwa habari za Danieli. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu Awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kukubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa na Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa wanampeleleza Danieli, walikuwa wanamfuatia Danieli. Danieli akiomba, Danieli ameomba. Danieli akisujudu, Danieli amesujudu. Wanatafuta hatia juu ya Danieli na wanajaribu kupeleka maneno ya ushawishi kwa mfalme ili mfalme apate hasira, aone kwamba mtu huyu nimemweka kuwa mkuu, lakini bado hana nidhamu katika ufalme wangu. Watafuta namna ya kumchonganisha Danieli na mfalme. Imekuwaje? Mstari wa 14. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote marufuku, neno lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Bado anaendelea kumsihi, bado anaendelea kumshawishi mfalme ili mfalme afanye mabaya juu ya Danieli. Lakini Danieli hakuwa na hatia. Danieli katika mashtaka yote, katika ushawishi wote wanaopeleka, Danieli halionekani kosa kwake. Mfalme anashindwa kumhukumu Danieli, amshike kwa kipengele kipi? Mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli. Wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Mfalme anajua kwamba Danieli hata akitupwa katika simba, simba hawezi kumzuru. Hata akiingia gerezani, gereza haliwezi kumweza Danieli. Hata wakimfanya chochote, Danieli hawezi kupatwa na dhara lolote. Akasema Danieli, Mungu wako unayemtumikia atakuokoa na simba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia habari za Danieli, jinsi ambavyo Danieli alikuwa anakabiliwa na mashtaka, marufuku nyingi, wapelelezi wamemwagwa kila upande, kila kona, kila anachokifanya Danieli, Danieli nyuma yake wako wapelelezi, ili kusudi wabaini hata hatia moja tu. Kwa hiyo hatia, ili kusudi Danieli aweze kuzurika. Lakini Danieli alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Danieli mbele ya mfalme alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine waaminifu mbele za wanadamu, lakini mbele za Mungu sio waaminifu. Amina. Kuna watu wengine waaminifu mbele za Mungu, mbele za wanadamu sio waaminifu. Na leo ni kawaida kusikia mlokole anaiba. Kawaida tu. Spare fulani ilichukuliwa na labda storekeeper. Na storekeeper akifuatilia mlokole. Si ndio eh? Si ni kweli eh? Kuna mwingine hata akiokota kitu anashindwa kutangaza mwenye nacho. Anashindwa kuitoa kutangaza kwa mwenye nacho. Anasema hii bahati yangu nimeokota. Wewe unaokotaje kanisani? Kanisani unaweza kuokota kweli?
Lakini kwenye nyumba ya kupanga unaweza kuokota kitu? Wewe umeokota hela kwa wapangaji wenzio? Tangaza, jamani, nimeokota hela, ili nijue mwenye hela ni nani. Atakuja atasema ni kiasi gani na ilikuwaje. Utabaini tu mwenye nacho. Ni kweli eh? Umeokota simu, tangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Danieli kama angekutwa na hatia, kama angekuwa mwizi kazini, asingetoka kwenye tanuru la simba. Asingetoka kwenye tundu la simba Danieli. Danieli angekuwa mdanganyifu mdanganyifu, mwongo mwongo, kwenye tundu la simba nakwambia asingetoka. Unajua ilikuwaje? Hata simba ambao waliwekwa ili wamtafune Danieli, simba wakaona Danieli hana hatia wala hafai kuliwa na simba. Amina. Amina. Kuna wengine wakitupwa kwa simba, simba wanafurahia. Kuna mwingine kabla hajarushwa kwenye tundu la simba, tayari simba ameshamlalua, kwa sababu tayari ana makosa mengi, tayari ana shida nyingi. Kwenye kwaya sio mwaminifu, kwenye utendakazi sio mwaminifu, kwenye kazi zake sio mwaminifu, nyumbani kwake sio mwaminifu, kwenye nyumba za kupanga yeye ndio mchonganishi kila kitu, alafu mlokole huyo. Ilikuwaje kwa habari ya Danieli? Leo tujifunze kitu kwa Danieli. Amina. Tujifunze kitu kwa Danieli. Amen. Kwa habari za Danieli leo tutapata somo. Danieli sasa sura ya sura ya 6 mstari wa 16 tutasoma kuendelea hapa mbele. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Danieli alikuwa anamtumikia Mungu daima. Nasikia eh? Danieli alikuwa haji Jumapili kwa Jumapili. Danieli alikuwa haji kanisani kwa kuvizia vizia. Danieli alipokuwa ilijulikana yuko mtu wa Mungu. Danieli alipokuwa ilijulikana yuko mtu wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mbele kidogo hapo. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa mihuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Maana asiwepo mtu wala askari wala mlinzi wala mkuu yoyote kwenda kumfungulia Danieli kwenye lile tundu la simba. Imekuwaje? Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu akalia Danieli, akalia kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru. Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Bwana Yesu apewe sifa. Mbele ya Mungu Danieli hakuwa na kosa lolote. Mbele ya mfalme Danieli hakuonekana na neno lolote. Mbele za wanadamu Danieli hakuwa na shida yoyote. Kwa nini Mungu asiwetume malaika? Kwa nini Mungu asiwalete malaika wawazuie simba wasiweze mzuru Danieli? Kwa nini Mungu asimtoe Danieli kwenye tundu la simba? Mtu wa Mungu, tunapokuwa tunajifunza habari za Danieli, yako mambo ya muhimu sana ya kujifunza, yako mambo ya kuzingatia sana ya kuyaendea. Bwana Yesu apewe sifa. Yako mambo muhimu. Inawezekana kweli unasema umeokoka, kweli unafanya utumishi, lakini ndani yako kuziko hatia. Ndio maana mapepo kila wakikemewa hawezi kuondoka. Ndio maana kazini kwako kila kukicha, kila wakati nafasi wanapandisha wengine, wewe unabaki pale ulipo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje kwa habari ya Danieli? Imani ya Danieli hatimaye imepata kumwokoa. Danieli akatoka katika tundu la simba. Danieli akawa safi, akawa hana doa hata moja. Hata jino la simba alikumkwaruza, hata unyayo wa simba haukumkwaruza. Danieli akaonekana yuko smart. Unajua kiliwapata nini wale wapelelezi? Wale wa Mbeya, unajua kiliwapata nini? Wale waliokuwa wamepeleka taarifa za kumharibia mfalme na kumharibia Danieli kwa habari ya nafasi yake, kwa habari ya utumishi wake, ilikuwaje kwa watu hawa? Unajua kiliwapata nini? Danieli alionekana hana hatia. Mfalme akathibitisha hili neno. Imekuwaje? Twende tuangalie hapo kidogo mstari sasa wa 23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala zara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akaona hawa watu wamemshtaki Danieli kwamba Danieli ana hatia, Danieli hafai, Danieli, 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 Danieli. Hukumu ambayo ilikusudiwa haikuweza kuleta matokeo kwa Danieli. Sasa ikabidi waletwe wale walioleta mashtaka juu ya Danieli. Na leo wanaletwa washtaki wako kwa jina la Yesu. Na leo utakapogundulika kwamba huna hatia mbele za wanadamu wala mbele za Mungu, wale waliokushitaki wote wataletwa hapo. Wote wataletwa kwa mfalme. Nakwambia wakiletwa kwa mfalme watakipata leo. Leo watakiona kwa jina la Yesu. Leo watakomeshwa kwa jina la Yesu. Ilikuwaje unajua? Hawa jamaa wangejua bora wangekimbia. Wangejua habari zao inakuwaje, bora wangekimbia. Yaani bora wasingeonekana. Na kwa sababu walikuwa viherehere, wakawa vipaumbele kwamba wamkomeshe Danieli. Oh, walikomeshwa wenyewe kwa jina la Yesu. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ona shughuli hiyo, ona kazi hiyo. Kumbe ukiwa mwaminifu Mungu atakutetea. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, mbele za wanadamu, hata wakipeleka mashtaka ya uongo, Mungu atakuwa upande wako. Mungu atakuwa upande wako kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hutakuwa mwaminifu, Nakwambia chochote watakachokinena, chochote watakachosema lazima kikupate. Lazima ukamatwe na hatia. Kwa sababu mbele za Mungu sio mwaminifu, mbele za wanadamu sio mwaminifu. Nani mtetezi wako? Lakini leo tutakwenda kumuona Mungu mahali hapa. Leo tutamuona Mungu mahali hapa. Inawezekana wako watu waaminifu na Mungu anawajua. Waaminifu mbele za Mungu, waaminifu mbele za wanadamu. Kila wakati wanamsihi Mungu, kila wakati wanafanya utumishi, kila wanalolifanya hata kwa wanadamu wanajulikana kwamba ni watu waaminifu kabisa, wala hawana shida. Na wengine wanasema ukitaka msaada muone mlokole yule. Lakini wako watu waliopeleka mashtaka ya uongo. Hata ikafika wakati mpendwa akapita katika zoruba kali kama Danieli, akaletwa huku na kule, akatupwa huku na kule, hata ikafika mahali akajaribu kuwaza, mbona imani yangu inatikiswa? Nakwambia usiogope leo. Leo usiogope. Yuko Mungu akukutetea mahali hapa. Yuko Mungu akukupigania kwa jina la Yesu. Usiogope. Hata kama vitaamka vita, hata kama atapeleka mashtaka ya uongo, oh, huyu amekuwa mwizi, amekuwa sio mwaminifu. Oh, wewe ni mwaminifu, na mwaminifu Bwana atamtetea, Bwana atampigania, na leo atakupigania mtu wa Mungu, na leo atakutetea mtu wa Mungu. Usiogope. Sehemu yako ni kumwamini Mungu. Unamwamini Mungu? Unamwamini Mungu? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukikaa kwenye reli sawa sawa, hata majini, hata kama watapanda juu ya paa, watajaribu kanyaga kanyaga ili wakunyime usingizi. Wengine watakuja kukuamsha usiku wa manane, usingizi upae ili kusudi usilale. Oh, wako malaika kukutetea na kupenda. Wako malaika kukutetea. Malaika watasimama nao watayapiga majini, watawapiga wachawi. Oh, utashinda kwa jina la Yesu. Utashinda kwa jina la Yesu. Unajua wako wengine wanajifanya wachonganishi kwamba oh, huyu amevuka mpaka wangu, huyu ameingia upande wangu, huyu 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 huyu, ili kusudi wachukue eneo lako, si ndio eh? Ili wachukue ile nyumba yako. Oh, hati hizi sio zake, amefoji, hata kiwanja sio halali yake, na mjumbe anajua. Leo, hebu sema leo, sema leo, walichokiiba watarudisha kwa jina la Yesu. Walichoiba watarudisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaliamini hili neno? Na wewe unamtaka huyu Yesu? Wangapi wanamhitaji Yesu? Tuanze sasa kwa kushughulika na wale ambao sasa anasema mimi namhitaji huyu Yesu unayemhubiri habari zake, ili awe Yesu wangu, maana nimechoka na kuteswa na kuonewa, nimechoka, nimeumizwa vya kutosha. Hata kama wako watu wametamka kwamba watakutenga kwa sababu umelisikia hili neno, ukasema hata kama watu watanitenga, lakini bado nina Mungu asiyenitenga milele. Hao watu, huyo mtu tu ndiye ninayemhitaji kuzungumza naye kwanza, ili kusudi ukishapata ushindi mara ya kwanza, mara ya pili utamwendea Yesu na kumpelekea mashtaka yako juu ya kila marufuku ambayo imeamuriwa kwako, kwamba marufuku ni ipi? Usile nyama, marufuku usile dagaa, marufuku usile maharage. Marufuku ni ipi? Ipi marufuku? Kwamba biashara usifanye tena, kwamba ni nini? Hizo marufuku leo tutaziondoa zote kwa jina la Yesu, zote. Hata kama umeandaliwa sanamu uisujudie, kwamba usipoisujudia hii sanamu tutakuua, tutakumaliza. Leo baada ya kumwamini huyu Mungu, hutakufa kwa jina la Yesu. Hutakufa katika jina la Yesu. Pale ulipo utanyosha mkono wako, utanyosha mkono tu, na baada ya kunyosha mkono tutaomba, na tutakapoomba hutabaki kama ulivyo. Pale ulipo sasa, nyosha mkono, simama pale ulipo, simama tu. Wewe uliyenyosha mkono, simama. Wewe uliyenyosha mkono tu, simama, afu endelea kunyosha mikono yako.
Kunyosha mikono juu ni kuhitaji msaada. Mungu tunayemwabudu yuko juu, juu sana. Wewe unahitaji huo msaada, utapita hapa mbele. Wewe uliyenyosha mikono juu, nyosha mikono yako juu zaidi, na kisha tutaomba wote pamoja na mimi. Sema Bwana Yesu. Sema kwa bidii kama iko imani ndani yako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru mchana wa leo, mchana wa leo, maana wewe ndiyo Yesu uliyemshindia Danieli, uliyemshindia Meshaki, Shadraki na Abednego. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Na mimi mchana wa leo, mchana wa leo, unipe msaada wako, unipe msaada wako, maana simba wamenipalua vya kutosha, moto umenichoma vya kutosha, na kwa wanadamu nimekosa msaada, kwa wanadamu nimekosa msaada. Lakini Yesu, mchana wa leo ninajua kwamba wewe kwako uko msaada, kwako uko msaada. Nisaidie Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu. Ingie ndani yangu, ingie ndani yangu, ili unipe msaada, ili unipe nguvu ya kushinda dhambi, ya kushinda dhambi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisaidie, niokoe, niokoe, maana pasipo wokovu wako mimi sitakuwa salama, mimi sitakuwa salama. Nisaidie Bwana Yesu, niokoe Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe katika yote ambayo nimefanya, ambayo ni machukizo kabisa mbele zako. Nimewaendea waganga, nimefanya matambiko, nimefanya yasiyofaa, hata ikawa sababu na chanzo cha simba kunipalua, moto kuniunguza. Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie. Wewe usiyesema uongo, wewe usiyesema uongo, ulimwokoa Shadraka, Meshaki na Abednego, na mimi niokoe Yesu. Mchana wa leo uingie ndani yangu, uniokoe, uniokoe, unitoe katika mateso haya. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, nilizoziendea kwa kusikiliza wazee, yale niliyoyafanya ambayo ndiyo chanzo na sababu ya kutumikishwa kwangu. Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Mwambie akusamehe. Nisamehe Bwana Yesu, lifute jina langu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu, lakini liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Hata sasa Yesu, ninakuomba uniokoe, unifanye kuwa mtoto wako sawa sawa na Yohana 1:12. Maana umesema, bali wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lako. Na mimi Bwana Yesu, na mimi Bwana Yesu, ninakuomba unifanye kuwa mtoto wako kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Amen. Tulia tuombe, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyetufundisha mchana wa leo kwamba mtu mwenye imani hatishwi na neno lolote, hata kama mauti iko karibu yake, hata kama marufuku imepigwa kwa ajili ya huyu mtu. Neno hili halitabaki kuwa kitisho wala huzuni kwa mtu mwenye imani. Roho Mtakatifu, watu wako tukiwa tuko mbele zako namna hii, tunahitaji tutie nguvu za rohoni ili kusudi moja. Kwa imani hiyo tusitishwe na jambo lolote, tusitishwe na neno lolote, tusitishwe na majina ya magonjwa, hata kama ugonjwa huu jina lake ni baya wala halifai kutajwa, lakini Yesu Kristo, wewe unatupa kushinda kama ulivyompa kushinda Danieli katika tanuru, katika tundu la simba, kama ulivyompa kushinda Meshaki, Shadraka na Abednego katika tanuru ya moto. Watu wako Yesu, tupe kushinda siku ya leo, tupe kutoka katika hizo marufuku zilizowekwa. Yamkini ni miungu ya wazee tulioamuliwa kuiabudu na kuisujudia. Bwana Yesu, shusha msaada wako leo, shusha msaada wako leo kwa kila awaye yote aliyekuja mbele zako na kukuhitaji, na tutoke mahali hapa tukiwa ni washindi na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu. Amen. Leo tuwakamate hawa kwenye matanuru yale yale, moto ule ule. Kamata sasa, kamata sasa kwa jina la Yesu. Waingize humo, waingize humo, ingiza, ingiza, ingiza. Moto, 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 lipua moto, lipua moto, moto ushuke, moto ushuke kwa jina la Yesu. Waingize kwenye moto, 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 moto. Shusha, ongeza moto, waongezee moto, waongezee moto. Watupe, watupe, yatupe humo majini, yatupe humo, kila makolokolo, kila makolokolo, yatupe humo. Wewe, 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 yatupe, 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 using'ang'anie, using'ang'anie, yaingize kwenye moto. Uko moto hapa, uko moto hapa, uko moto hapa, uko moto hapa, moto, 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 uko moto, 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 moto. Yako magonjwa yasiyosikia, yamkini kansa, kifua kikuu, tumbo, vitu vinatembea tembea mwilini havieleweki, kila kukicha ni shida, fujo. Hao wote ni walinzi, wamekusudia kukamate ili kusudi kuingize kwenye tundu la simba uliwe. Leo wanaliwa wao, nasema leo wanaliwa wao, leo wanaliwa kwa damu ya Yesu. Fungasha magonjwa yote, jina la Yesu Kristo, fungasha. Haya, ingiza kwenye moto, yaingize kwenye moto, kwenye moto, kwenye moto. Mnaingia wenyewe, mnaingia wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achie, achia, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Mshangilie Bwana, ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wameteketea, wajateketea? Wameteketea, wajateketea?